Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Mambo manne yatakayokutenga na mafanikio yako. Mambo manne yatakayokutenga na mafanikio yako. Hiyo ndio mada yetu tunaenda kuzungumza leo hii. Kuna mambo ambayo watu huwa wanajiambia au wanayanena juu yao, lakini ndio mambo ambayo inaweza kuwatenga na mafanikio yao. Kwa leo naenda kuangalia mambo manne ambayo inaweza kukutenga wewe unanisikiliza na mafanikio yako. Inawezekana ushawahi kujiambia haya mambo kwamba vitu fulani vitu fulani, lakini ndio mambo ambayo inaweza kukutenga na mafanikio yako. Kwa hiyo inabidi uepuke haya mambo na uanze kufocus katika mafanikio yako. Nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuyajua haya mambo na uweze kufikia katika mafanikio yako. Na jambo la kwanza, mtu anakuwa anajiambia yeye mwenyewe kwamba nahitaji stashahada ya chuo kikuu ili kufanikiwa. Ni nani aliyekuambia kwamba stashahada, ukipata stashahada ndio umefanikiwa? Hilo jambo ni hapana. Kuna watu ambao hawana stashahada leo hii na watu ni matajiri, ni watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao. Naweza kutoa mfano mmoja wa mwanzilishi na mmiliki wa mtandao wa Facebook, Mark Zuckerberg. Yeye hakuhitaji elimu ya chuo kikuu, lakini leo hii ni mtu mkubwa sana duniani. Wapo duniani hapa hapa kuna watu wengine ambao hawakupata elimu yote ya chuo kikuu, lakini leo hii ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo kumbe elimu ya chuo kikuu au stashahada ambayo unaitaka wewe sio chachu au sio chanzo cha mafanikio yako. Mafanikio yako ni wewe mwenyewe kujitoa na kuanza kupigania kile ambacho unakiamini. Kwa lazima uondoe fikra kichwani mwako kwamba kuwa na mafanikio sio kwa sababu tu uwe na stashahada. Wapo leo hii watu wengi wana stashahada mtaani lakini hawajafanikiwa. Lakini kuna watu ambao hawana stashahada wamefanikiwa. Kwa hiyo ni lazima kichwani mwako uondoe fikra za kusema kwamba unahitaji stashahada ili uweze kufanikiwa. Hilo jambo lazima uliondoe kichwani mwako. Anza kufocus katika malengo yako kuanzia sasa ili ufikie katika ile hali au katika hatua ya kufanikiwa. Na jambo la pili, mtu anaweza akasema kwamba sina muda wa kutosha. Hivi ni kweli hauna muda wa kutosha? Lakini muda huo huo una chat, muda huo huo unaingia social media, muda huo huo unacheza game. Unasemaje hauna muda wa kutosha? Binadamu hapa duniani kila mtu ana saa 24 tu. Na katika hao wao binadamu, katika saa 24 hizo hizo kuna watu wamefanikiwa kupitia saa 24 hizo hizo. Kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wanatenga muda wao katika mambo ambayo ni muhimu, katika mambo ambayo wanaamini wataweza kwenda kufanikisha lile jambo ambalo wanalitaka. Lakini wewe ambao unasema hauna muda wa kutosha, ndio wewe una chati, ndio wewe unaingia katika social media, ndio wewe ambaye unacheza game. Kwa hiyo una muda lakini unashindwa kuutumia vizuri. Unashindwa kupanga muda wako kwa kuupa vipaumbele vitu muhimu. Kwa hiyo ni lazima muda wako uutumie vizuri. Muda unao lakini unashindwa kuupanga muda wako. Muda ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho ukiutumia vizuri basi unaweza kufika katika kile unachokitaka. Kwa hiyo ni lazima uondoe fikra za kwamba sina muda wa kutosha. Muda ni mwingi sana na watu wapo na wanatumia muda huu wanafanikiwa katika maisha yao. Muda unatosha. Na jambo la tatu, mwili wangu umeenda sana. Kuna mtu mmoja anaitwa George Eliot ashaye kusema kwamba haujachelewa kuwa ambaye unaweza kuwa. Umri wako sio kizuizi cha wewe kufanikiwa, lakini fikra zako zinaweza kuwa kizuizi cha wewe kufanikiwa. Kwa sababu una fikra za kwamba mimi nishachelewa, mimi si nishafanyaje. Hapana. Umri hauwezi ukazuiwa. Hauwezi ukazuiwa kwamba wewe usifanikiwe, lakini fikra zako umeziwekaje? Kama ukiamini kabisa kwamba naenda kufanya jambo fulani, basi inaweza kwenda kutokea. Lakini kama bado unaamini kwamba umri wangu hauwezi kufanya jambo fulani, basi inaweza isitokee kabisa. Kwa hiyo umri wako sio kizuizi cha wewe kwenda kufanikiwa. Ni lazima upigane kwenye kile unachokiamini. Fungua akili, pigana kwenye kile unachokiamini. Na jambo la nne na la mwisho ni vigumu kuanza. Wahenga walisema mwanzo ni mgumu, lakini kauli hii tusiiweke sana maanani kichwani. Sawa, mwanzo ni mgumu, lakini watu tungesema kwamba kila mtu aseme mwanzo ni mgumu, nafikiri leo hii duniani tungekuwa bado kwenye hali ya chini sana. Watu wasingeanza. Lakini watu walichukua maamuzi ya kuanza, mwisho siku wamefikia katika malengo ambayo wanayataka. Kwa hiyo ni lazima wewe unanisikiliza katika video hii uchukue maamuzi ya kuanza. Usije ukajiona kwamba hauwezi kuanza sababu mwanzo ni mgumu. Hapana, anza. Watu waliofanikiwa walianza mapema sana.
Basi mimi naomba niishie hapa katika mambo haya manne, na nikuombe like video hii, comment na ushare kwa watu mbalimbali unaamini itawasaidia, na niseme asante sana.